Waliofungwa, lakini akasulubiwa msalabani ili ya kwamba mateso yako afike mwisho, ili ya kwamba upate utakaso, ili ya kwamba upate rehema, ili ya kwamba upokee neema, ili ya kwamba ukafurahie, ili ya kwamba ukaenjoy. Amesulubiwa msalabani, amepigwa mijeledi. Usiku wa leo tunakumbuka mateso yake, kuteswa kwake, kupigwa mijeledi, kuchomwa mikuki, ili ya kwamba magonjwa yatuachilie. Kuna watu wameteseka na magonjwa. Usiku wa leo vile tunakumbuka kuteswa kwake, tunatangaza ya kwamba alipofufuka na magonjwa yote, alipozikwa yanazikwa sasa. Majira haya yanazikwa magonjwa, yanatoka ndani yako. Inua kinywa chako majira haya na ujiombee. Wengine mnateswa na magonjwa, shetani anajaribu kunena na kinywa chako, shetani anajaribu kukuongelesha kwamba wewe bado umefungwa, lakini ukweli ya kwamba Yesu tayari aliubeba msalaba wako akaenda nao Golgotha, aliubeba msalaba mateso akaelekea Kalvari, aliubeba msalaba wako wa mahangaiko, alibeba umasikini wako akaondoka nao. Lakini shetani anajaribu kukuambia wewe bado ni wa kuteseka. Shetani anajaribu kukuambia wewe ni wa magonjwa. Yesu aliondoka na magonjwa, Yesu aliondoka na umasikini, Yesu aliondoka na mahangaiko, Yesu aliondoka na mateso, Yesu aliondoka na kila kitu ambacho kila wanadamu wanapitia, aliondoka nacho, lakini bado umemkumbatia shetani ndani yako ukidai ya kwamba hiyo ni hali yako. Inua kinywa chako na ujiombee majira haya, si ya kuombewa. Kama kuna usiku ambao si wa kuombewa, ni usiku wa leo. Usiku wa leo wale wanaohitaji kuombewa watasubiri, maana wanajua, kama unajua ya kwamba Yesu alifufuka kwa ajili ya mateso yako, aliteswa kwa ajili ya mateso yako, utajiombea usiku wa leo. Umlaki Yesu, umhimidi jina lake, umtukuze Yesu, umshangilie Yesu, ya kwamba Bwana Yesu, ninakushukuru ya kwamba kila kitu ulipozikwa kilizikwa, kila kitu ulipochomwa mijeledi kiliondoka kwetu, kilisulubiwa, mateso yalisulubiwa, mahangaiko yalisulubiwa, umasikini ulisulubiwa. Wewe unaisubiri kuombewa usiku wa leo, wasubiri sana, lakini usiku wa leo ni wa kujiombea, ni wa kuacha kila kitu, useme na kizika, useme kilishazikwa, kilishachukuliwa. Endelea kukumbatia shetani. Huyo ni mwongo tu, hana jipya. Huyo ni mwongo tu, hana jipya. Tumkatae shetani usiku wa leo na tulihimidi jina la Bwana. Tumkatae shetani usiku wa leo, tumwaibishe shetani usiku wa leo, tuseme wewe umeshindwa,